Ni kweli mchakato umeanza, tumepata maelekezo tangia tarehe 2 juzi. Tumeingia kwenye kikao cha maelekezo saa 12 ya jioni juzi mpaka saa 2 usiku kwa ajili ya kuwaita madiwani, na niwapongeze madiwani, walitikia kwa wingi sana, pamoja kwamba wito ulikuwa ni wa haraka mno, ukiangalia na jiografia ya Kyela ilivyo. Kwa hiyo tukawapa maelekezo kwamba mnatakiwa sasa mchakato uanze wa kumpata mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, lakini pia na makamu mwenyekiti. Nadhani mchakato huu hautofautiani sana na ule mchakato wa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mnavyoona kule, na kwenye spika na kwenye naibu spika wanaendelea. Kwa hiyo hivi tunapozungumza leo hii tarehe 4 mwezi huu wa 11, mida hii ya jioni kabisa saa 12 hii, ni kwamba dirisha sasa limefungwa la uchukuaji wa fomu za wenyekiti pamoja na makamu. Na hadi sasa kwa nafasi ya wenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela yenye jimbo moja la uchaguzi wamechukua madiwani wanne, na nafasi ya umakamu mwenyekiti na yenyewe wamechukua waheshimiwa madiwani watatu. Wa kwanza ni Fiuda Sianaroli Msusi, wa pili ni Steven Mwangalaba diwani wa Ipande, na huyo wa kwanza Msusi ni diwani wa Katumbasongwe, na wa tatu ni Katule Kinga Mkono diwani wa Ikimba, na wa nne ni Tobias Joseph Mwamkonda diwani wa Itope. Lakini pia na wale wa nafasi ya umakamu wa mwenyekiti, wale ambao nimesema wamejitokeza watatu, wa kwanza ni Mheshimiwa Elia Mwandima diwani wa Kajunjumele, wa pili ni Mheshimiwa Angumbwike Kanyaga Mwakibete diwani wa Talatala, na watatu ni Mheshimiwa Martin Mwenyekule diwani wa Serengeti. Mchakato huu ni wa kisasa sana, lakini mchakato huu ni wa viongozi, na wanaopiga kura baada ya mchakato ni madiwani wenyewe. Kwa hiyo wananchi watulie, na kama vile tulivyozoea kwamba kiongozi huandaliwa na Mwenyezi Mungu. Mchakato wa kwanza ni kwamba sasa vikao vya ndani vitaanza kukaa kuanzia kesho. Secretariat itafuata kamati ya maadili ya wilaya. Baada ya kamati ya maadili ya wilaya ikitanguliwa na secretariat ya wilaya, itafuata kamati ya siasa ya wilaya. Hapo sisi kwenye eneo letu tutakuwa tumemaliza, na hakuna mtu ambaye tutamuondoa. Sisi tunaweka mapendekezo na CV zao na sifa zao. Lakini pia baada ya hapo mchakato huu unahamia ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa unakwenda kwa level hizo hizo nilizozitaja kwa ngazi ya wilaya. Itakaa sekretarieti ya mkoa, kamati ya uongozi na maadili ya mkoa, kamati ya siasa ya mkoa. Na kuna mabadiliko kidogo. Zamani ilikuwa ni nafasi tu ya mwenyekiti wa halmashauri ndio ilikuwa nakwenda kwenye kamati kuu. Sasa nafasi zote mbili ni kwa ajili ya kuimarisha uongozi na afya zaidi. Nafasi zote mbili zinakwenda kwenye kamati kuu. Kwa hiyo majina yatarudi majina matatu. Kwa hiyo kwenye majina kikanuni yanarudi majina yasiyozidi matatu, yasiyopungua matatu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mchakato huo, wamechukua watu wanne. Sio lazima yarudi matatu, yanaweza karudi mpaka mawili.